Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Loserian Longida kutoka Orkokola. Namshukuru Mungu kwa sababu nilipoanza kuingia katika madhabahu haya ya Vuka Yordani nimekuwa na amani. Kwa sababu
Amen.
Amen. Mr. Losiani, give glory to God because from the first time that he put a step on this church, God have given him peace.
nilipoanza kuja hapa nilikuwa na mapito magumu, lakini Mungu ameniwezesha kwa sababu nilikuwa napita kwenye ndoto mbaya ya uharibifu, lakini Mungu ameniwezesha, nimeshinda.
Umeshinda.
Amen.
Asante sana.
And God have helped him fight his battle and gave him victory.
Shuhuda wa pili, mke wangu alikuwa akibeba ujauzito, baada ya miezi miwili ama mitatu unatoka, lakini sasa hivi haijatoka, ina miezi 4. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu ameonekana.
Amen. Also, he give glory to God for helping his wife. He used to have miscarriage every now and then, but this time around, God have helped her. She's okay. She's pregnant.
Ndio kwa sasa yuko hapa, tumekuja hapa pamoja. Kwa hiyo yuko mzima, anaendelea vizuri. Juzi ilikuwa itoke, lakini tuliposimama usiku tukaomba na yeye, tukamuona baba akiingia kwenye lango la ile boma yetu. Sasa kuna mtu mwingine alikuwa nyuma yake, nikamuona ni kama Yesu alikuwa na yeye akikuja akiingia pamoja ndani ya boma. Kwa hiyo tunaendelea vizuri kwa sababu Mungu ameonekana wakati tulikuwa tunaomba. Amen.
Pe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus Church. They indeed have seen the hand of God, him and his wife.
Shuhuda wa tatu. Namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nimekatwa na pikipiki kidole hiki, lakini namshukuru Mungu imepona. Mwambia Mungu ikipona nitakuja kukushuhudia, na sasa imepona.
Oh.
Amen. He also injured himself, and he promised God, they say, God, if you heal me, I'll come and testify. He had injured his finger, and God have healed him.
Ulianguka na pikipiki ndio ukakata
Nilikuwa natengeneza sasa ile harakati ya kwenye garage watu wanaongea, mimi nilikuwa natengeneza tengeneza kidogo. Sasa kidogo kwenye cheni ikanishika ikanikata, ile kufuta hivi imeshachukua.
kwenye cheni chini. Oh.
Lakini sasa hivi ni mzima kwa sababu imepona.
Imepona. Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Mke yuko wapi? Mke wako yuko wapi? Mke
Where's your wife?
Yule pale.
mtu simama. Simama hapa. Amen. Shika tumbo lako mami. Amen. Baba, mbariki mwanamke huyu. Natakasa uzao wake.
I purify his womb.
Naachilia ulinzi maalum tangu sasa mpaka mwisho atakapojifungua, na uzao wake mwingine wote usipate shida katika jina la Yesu Kristo.
I release the protection from this moment to the end until she gives birth, and protect all her in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Barikiwe sana.
Bless you.
Barikiwe sana Bwana